Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu mzima wa siha na buheri wa afya popote pale ulipo. Jina langu ni Ayub Musa na hii ni Mariakani Media. Leo hii nimeweza kutembelea sehemu ama eneo kama hili ambapo kwamba wazee wetu wanacheza vigogo na kwa kweli wameelezea mambo ambayo kwamba yanawasibu ikiwemo uhaba wa maji katika eneo hili la Mariakani,
Nao haswa ambapo yamenikera sana ni kuhusu maji, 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 maji. Hamna maji, tusidanganyane hapa. Haya maji ambapo yanakuja hapo ni chururu tititi, Waswahili vile wanasema, kidogo tu inakuja na wanafunga na kufanya reshoni, wanasema reshoni. Siku 3 inakuja tena ile ya kutiririka, sile shosho yenyewe. Sasa hiyo siku 3 yenyewe ni ije ipotee karibu wiki 2, alafu tena ije tena hiyo kidogo. Sasa inatubidi sisi wenyewe tunalipa, na kila mwisho mwezi inakuja risiti na sijui bili inakuja kwa simu, tunalipa na maji hamna. Sasa nilikuwa naomba serikali, ikiwa hamwezi kutatua, kwa sababu haya maji shida si ya leo wala jana, ni miaka yote, miaka nenda miaka rudi, wale ambapo tunawachagua ni yale yale, matatizo ni hiyo hiyo maji. Ikiwa hamwezi, tafadhalini wacha sisi wenyewe tuchukue uhatamu, tujichangie, na hii hatutaki hata hiyo serikali yao pia wakae kando.
Ukiwemo shida za hospitalini ambazo kwamba wanazozipata katika hospitali ya eneo hili la Mariakani, Mariakani Health Center, ambayo kwamba wamesema baadhi ya matatizo.
Wagonjwa wakienda pale kupata huduma za matibabu huwa kupata huduma huwa zinakaa wanakaa kwa muda mrefu sana. Wanaweza shinda hapo kutoka asubuhi, ameingia maybe saa 12, akitoka hapo anatoka saa kama saa 10. Kwa hivyo naona kama kuna uhaba wa madaktari. Tungeomba pia wale ambao wanahusika wajaribu kuangalia wale ambao wanakuja kwa kuangalia huduma pale, wale wagonjwa.
Hata hivyo, wakazi wa eneo la Mariakani wanalalamikia ukosefu wa huduma bora kwenye hospitali hiyo ya Mariakani Health Center, na haya ni baadhi ya malalamishi.
Mimi ni mwathiriwa, nimeenda na mjukuu wangu juzi tayari nikalipa 570 kupima damu. Ikachukua muda kule kupata majibu, kunachukua muda zaidi ya masaa, alafu baadaye wakasema zile karatasi hawazioni. Walipokuwa wanataka kumutoa tena damu nikakataa. Sasa wakachakura, wakabidi wachakure kule, ndio baadaye hata sijakuwa na usahihi kwamba walinipa majibu sahihi. Inataka niseme hivi, hawakui monitored. Madaktari unakuta pale mlango namba 3 na mlango namba 4, anaingia akitibu mtu mmoja anatoka, akitibu mtu mmoja anatoka. Hii ni mambo ni kwamba officials wa huko governor hayajui haya mambo. Tunataka turekebishiwe hii Mariakani.
Kwa madawa pia, unaweza ambiwa uende kwa chemist ukanunue. Sijui Kilifi County yetu huwa haipeani madawa au la. Hilo swala pia tungependa serikali yetu ya Kilifi County iangalie hiyo swala ya madawa.
Shida kubwa ambayo iko pale hospitali ni upande wa madawa. Nikitoa tu mfano, mwaka jana nilileta shemeji yangu pale apate matibabu. Nilipomleta kuko na dawa kama ameandikiwa hizo dawa, nikatoka nikatembelea nini pharmacy ambazo ziko hapa karibu, nikaambiwa hakuna hizo dawa. Ikanibidi nitoke saa 1 usiku niende zangu hadi Mombasa. Nilipofika Mombasa ilikuwa saa 2 kileka saa 3 hivi. Nilipofika kule nikapata most of the nini pharmacy zilikuwa zimefungwa. Nikapata moja pale Mwembe, lakini akaniambia hiyo dawa kupatikana kwa chemist huwa si rahisi sana sana, huwa zinapatikana kwa mahospitali. Akaniambia niende Mewa Hospital, niende nikaangalie. Nikaenda hadi Mewa Hospital, hapo ilikuwa saa 3 na madakika. Nilipofika Mewa nikapata ile dawa iko, lakini sasa kulingana na kile kiwango cha pesa nilikuwa nimebeba ilikuwa kidogo, ikabidi nirudi Mariakani. Ikabidi baada ya kurudi Mariakani tukalala na mgonjwa hadi asubuhi. Kulikuwa na mhudumu mmoja ambaye namfahamu ana hudumu kwa hiyo hospitali, ndio akaniambia atanisaidia.
Akaenda kwa hizo ofisi za hospitali, ile dawa ambayo ilikuwa yasemekana hakuna ikapatikana ya kuanzia. Lakini sasa mgonjwa wetu alikuwa ameugua sana usiku kucha, kwa sababu alikuwa yuko na shida ya kufitika. So kufikia asubuhi, hata kufikia ile wakati anapewa dawa, tayari alikuwa amepoteza nguvu nyingi na hali ya afya ilikuwa imezidi kudhoofika, tukampoteza. Sasa swali langu kubwa ni kuwa ni kwa nini ile dawa waliniambia hakuna, jioni yake na asubuhi yake yule mhudumu alipokuja kunisaidia ikapatikana hapo hospitali? Kwa hiyo ningeomba sana serikali ya kaunti iweze kufuatilia ni nini kinachofanyika, kama ni fedha za kufandi hizo madawa hakuna, ama kuna ukorofi gani ambao unatendeka kwa hospitali ile.